Pima kisha useme.
Ni lini mara yako ya kwanza kuua binadamu?
Nilipofikia umri wa miaka 7.
Mke wako alifariki kwa namna gani?
Akiendesha baskeli.
Jina la binti yako ni nani?
Jina la binti yangu Fatma.
Nini kauli mbiu ya maisha yako?
Kauli mbiu ya maisha yangu, kila atakayesimama katikati ya biashara zangu nitamuua.
Na maadui zako ni akina nani?
Maadui zangu ni Juma na Omar.
Safi sana pumbavu, bonge la show.
Nikwambie kitu, yaani hakuna hata mtu mmoja atajua kwamba huyu si Musa bali mwigizaji wetu pumbavu.
Sawa, mimi sifanani na Musa, lakini washenzi nyinyi, mimi ndio Musa.
Sasa lini sisi kwani tumesema kwamba wewe sio Musa? Hmm?
Wapumbavu kabisa. Niligundua siku ile ile nilipomwona yule chizi anayefanana na mimi yupo na nyinyi barabarani, nikajua kuna kitu kinaendelea. Nikajua nyinyi ni yule nyoka ambaye anaweza kutia meno shingoni mwangu wakati wowote. Mlete mwigizaji wa kulipwa ili kuniteka mimi, lakini sisi tulimteka siku ile ile. Halafu nikaanza kuishi na nyinyi.
Kwa hiyo ina maana tulikuwa tunavujisha siri za jambazi kwa jambazi mwenyewe, na pia tulikuwa tunampa mafunzo. Ah, Mungu wangu, nimefanya nini?
Kwa nini unacheka?
Najisikia fahari kwa uigizaji wangu. Kuna mtu yote katika hii dunia anaweza kuigiza kama mimi?
Mkuu, kwa nini unajikuna?
Najikuna.
Oya, huyu ni yule mjinga mpumbavu wetu. We.
Hakuna maneno machafu. Naweza kusikiliza kwa kupigiwa makofi, lakini sio maneno machafu. Naweza nikala nyanya, lakini siwezi kupigwa. Rudisheni chini mikononi chini.
Basi nimekuelewa mpendo wangu.
Sasa kama nielewa, haya ni kunani katika mwili wangu.
Kukuna.
Ni kunani?
Unajua nikwambie kitu pumbavu? Yaani ingekuwa ndani ya uwezo wangu ningekupa bonge moja la zawadi kwa uigizaji wako. Ulishanikamata. Mimi nijue Musa kweli.